Nikiungana na mamilioni ya Watanzania wenzangu ambao ilikuwa ni ngumu kuamini Rais wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli eti ameaga dunia. Ilikuwa ni ngumu sana kupokea hizo taarifa ambazo tulipewa na makamu wa rais wa awamu ile, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa awamu ya sita. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, rais anapofariki, makamu wake ndiye atakayerithi kiti chake cha urais. Ndivyo katiba inavyosema na ndivyo ilivyofuatwa. Machi 17 mwaka 2021 akatoa tangazo Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameaga dunia. Yalikuwa ni majonzi makubwa kwa taifa la Tanzania na hata majirani wenzetu waliumia sana. Leo ni miaka 4 imepita sasa tangu ameaga dunia. Kadushi Media tumekuandalia historia nzuri kabisa ya maisha yake ambayo inatufundisha kwamba haijalishi unatoka katika familia gani, Mungu alichokukusudia kinaweza kikatimia hata kama umezaliwa chini kabisa kwenye kaya maskini, inawezekana siku moja ukawa mshindi. Historia hii itawasaidia vizazi na vizazi watakaoingia Google na kugugo historia ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Wataiona kupitia channel ya Kadushi Media, na mimi niliyeweka maneno haya naitwa Pasco Kadushi. Unaweza ukaniita PK Shalom. Kwa kawaida katika jamii yoyote ya wanadamu, kuzaliwa kwa mtoto ni suala la shangwe. Hicho ndicho kilichotokea Alhamisi ya Oktoba 29 mwaka 1959 katika kitongoji cha Katoma, kata ya Bugando, tarafa ya Nzela, wilaya ya Geita, alipozaliwa John Malwa Joseph Magufuli kwa nyakati hizo. Miongoni mwa walioshuhudia kuzaliwa kwake, hakuna hata mmoja alijua kwamba miaka 56 baadaye mtoto huyo angekuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na mmoja wa viongozi mashuhuri zaidi duniani. Wazazi wake ni Magufuli Malko Nyahinga na Suzana Musa, ambao kati ya mwaka 1960 na mwaka 1961 waliamua kuvuka ziwa Victoria kutoka Katoma Nkome, wilaya ya Geita, mkoa wa Mwanza, wakati huo kwenye kijiji cha Lubabangwe, Chato ya wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, wakati huo kutafuta fursa za kiuchumi. Mabadiliko yalitokea mwaka 2012 yaliondoa Chato mkoa wa Kagera na kuileta kwenye mkoa mpya wa Geita baada ya serikali kuanzisha mikoa minne mipya na wilaya 19. Tangazo la kuanzishwa kwa mikoa na wilaya hizo zilitiwa saini na Rais Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya 4. Ilikuwa ni Machi 1 mwaka 2012. Gazeti la serikali la Daily News liliandika kuwa mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Geita, Katavi, Njombe na Simiyu. Mkoa wa Geita ulianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 72 la Machi 2 mwaka 2012 na kuzinduliwa Novemba 8 mwaka 2013 na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mkoa huo una wilaya 5 ambazo ni Bukombe, ambako ndiko jimbo la naibu waziri mkuu na waziri wa nishati anatokea Doto Biteko. Wilaya nyingine ni Chato, Geita, Mbogwe na Nyang'hwale, na majimbo 7 ambayo ni majimbo ya kiuchaguzi ya wabunge. Kuna jimbo la Geita mjini, Geita vijijini, Busanda, Mbogwe, Bukombe, Nyang'hwale na Chato. Ili kuhakikisha historia hii kwa uchache na kufikia, mwandishi Matias Kabadi alieleza moja ya familia ya Magufuli ni kama moja ya familia ya kawaida kabisa ya wakulima na wafugaji yenye malezi na maadili mema na misimamo ya hali ya juu. Ni familia yenye hali ya ustashi katika kujituma, kuchapa kazi kwa maendeleo yao pamoja na taifa kwa ujumla. Ni familia iliyopata mafanikio makubwa pamoja na mageuzi ya kimaendeleo kwa kuchapa kazi kwa bidii na maarifa zaidi. Kama zilivyo koo nyingi za kabila la Wasukuma tangu enzi za kale, anaandika hivyo Kabadi. Anasema familia hii wanachukia sana mambo ya ubabaishaji na uvivu katika kuchapa kazi za maendeleo.
ulaghai, wizi au ubadhirifu na udanganyifu wa aina yoyote ile. Ni familia ya watu wakarimu yenye desturi ya kupenda kusaidia watu kwa mahitaji mbalimbali. Naomba niendelee kuhusu jina la Pombe lilitoka wapi? Mwandishi huyu Matias Kabari anasema siku aliyozaliwa John Magufuli, bibi mzaa baba yake alimuita Malwa kwa sababu siku hiyo nyumbani kwa bibi huyo kulikuwa na shughuli ya kuchuja pombe iliyotengenezwa kwa ulezi ambayo kwa lugha ya Kisukuma huitwa mapuya au tugugu. Hapo vipi? Ni pombe za kienyeji. John Pombe Magufuli alianza elimu ya msingi katika shule ya Chato mwaka 1967 na kuhitimu mwaka 1974. Alifaulu na kuchaguliwa kujiunga na shule ya seminari Katoke Biharamulo, huko aliposoma kidato cha kwanza na cha pili mwaka 1975 hadi mwaka 1976 na baadaye kuhamia sekondari ya Lake iliyoko ndani ya jiji la Mwanza aliposoma kidato cha tatu na cha nne mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya serikali inatupatia kufahamu zaidi historia ya elimu ya hayati JPM. Inaelezwa baada ya kufaulu elimu ya sekondari, John Magufuli alijiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari Mkwawa uko mkoa wa Iringa kati ya mwaka 1979 na mwaka 1981. Kuanzia mwaka 1981 na mwaka 1982 alijiunga na chuo cha walimu Mkwawa huko kwenye mkoa wa Iringa, akasomea shahada ya elimu ya sayansi akibobea kwenye masomo ya kemia, hisabati na elimu. Baada tu ya kuhitimu masomo yake chuo cha Mkwawa, alianza kazi ya ualimu katika shule ya sekondari Sengerema. Sengerema inapatikana ndani ya mkoa wa Mwanza, ni moja ya wilaya kubwa kabisa. Naomba niendelee. Wakati huo akiwa hapo Sengerema alifundisha masomo ya kemia pamoja na hisabati. Alifanya kazi hiyo kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1983. Manake ni kwamba alidumu kazini mwaka mmoja tu, ambapo pia alipotoka hapo alienda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Makutupora Dodoma huko kuanzia Julai hadi Desemba mwaka 1983. Baadaye kuanzia Januari mwaka 1984 alijiunga na kambi ya Mkuyuni mkoa wa Arusha, ambapo alitumikia hadi mwisho wa mafunzo. Kwa mujibu wa baadhi ya walioshiriki naye mafunzo huko JKT, ndugu Magufuli inaelezwa alikuwa ni mtu wa kujituma na kufanya kazi wakati wote. Hakuwa mzembe mzembe kabisa, siku zote alikuwa mchapakazi na mtu makini sana. Anasema jamaa mmoja aliyepita naye kwenye mafunzo, kuna mmoja ya pahala alinukuliwa alisema kwenye masuala ya kufanya kazi kwa kujituma alikuwa kiboko. Naomba niendelee. Mwaka 1985 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya sayansi ya elimu akibobea katika kemia pamoja na hisabati. Kipindi akiwa chuo kikuu, Magufuli alijituma sana katika masomo yake. Alihitimu chuoni hapo mwaka 1988. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mwaka 1989 hadi mwaka 1995 alifanya kazi katika kiwanda cha Nyanza Cooperative Union Limited akiwa mkemia. Wakati huo alianza masomo ya shahada ya uzamili na sayansi katika chuo kikuu cha Salford kule Uingereza. Nitakurudisha baadaye kwa matukio mengine miaka katikati hapa ya matukio mbalimbali ambayo aliyafanya pamoja na masuala ya kisiasa. Naomba niendelee. Wakati akiwa Uingereza kwenye chuo ambacho kilikuwa kinashirikiana na chuo kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1994, baadaye aliendelea na elimu ya juu zaidi ya shahada ya uzamivu PhD ya kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambayo alisomea huku akiendelea na majukumu mengine serikalini na kuhitimu mwaka 2009. Inaelezwa wapiga kura wengi jimboni kwake waliamini Daktari Magufuli hakuwa na ndoto ya kuwa mwanasiasa hadi alipokwisha shawishiwa na wazee kutoka kwenye hilo jimbo achukue nafasi hiyo ya kuwaongoza jimboni kwao. Moja ya gazeti kongwe hapa Tanzania, gazeti la Mwananchi, toleo namba 5464, La Jumamosi Julai 11 mwaka 2015 liliandika hivi: kuna mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mzee Emmanuel Francis ambaye anakumbuka maisha ya ujana wa Magufuli. Inaelezwa wazee walitaka kumuona huyu ndiye msomi wa kiwango cha juu anayeweza kutukomboa. Tulikuwa tunamfuatilia tangu akiwa mwalimu shule ya sekondari Sengerema na hata alipokuwa mkemia kwenye shirika la Pamba. Anasema Magufuli hakuwakatisha tamaa. Alikubali kujitosa kugombea ubunge akipambana na Fares Kabuye. Sasa hawa wote ni marehemu, ila ambaye alitangulia ni huyu Fares Kabuye. Ingawa matokeo hayakukidhi kiu yao ya kugombea wenyewe, Magufuli aliyakubali. Huo ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 1990. Tukio la Magufuli kumshika mkono na kumpongeza mshindi wake iliwashangaza wananchi wengi na ambao walimuona kama kijana asiye na kinyongo. Mzee Francis anaeleza kuwa kilichomponza Magufuli katika uchaguzi huo na kushindwa ni kwamba wakati huo uvaaji wake wa miwani ulimpunguzia kula kwa kiasi fulani, kutokana na baadhi ya wapiga kula waliamini kwamba watu ambao wanavaa miwani huwa wanadharau, na waliamini hawa ndio wasomi ambao walikuwa na tabia ya kujikweza enzi hizo. Kwa ukivaa miwani unaonekana ni mtu fulani hivi, unawezekana ukawa una shida fulani hivi ya ubaguzi baguzi, ama unaweza ukawatelekeza kabisa hata wapiga kura wako baada ya kupata ushindi. Kwa kuna baadhi ya Wasukuma walimuona kama anaweza kawa changamoto. Kwa maelezo ya Mzee Francis, inaelezwa baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1990, Magufuli hakukata tamaa. Mwaka 1995 alijitosa tena katika jimbo la Chato, wakati huo Biharamulo Mashariki, kuwania ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na safari hii alishinda. Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alimteua John Pombe Magufuli kuwa naibu waziri wa ujenzi katika kipindi chake cha kwanza cha ubunge. Kutokana na kazi kubwa aliyokuwa ameifanya kwenye serikali ya awamu ya tatu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Magufuli alikuwa mmoja ya wabunge waliopita bila kupingwa jimboni kwake. Rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi. Daktari John Pombe Joseph Magufuli alianza mbio za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2015 alipochukua fomu ya kuomba kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya mchakato uliojaa msisimuko wa ushindani mkubwa, Daktari Magufuli aliingia tano bora kati ya mchujo uliowaondoa wagombea wengine 33 na hatimaye aliingia tatu bora kabla hajaibuka kidedea kama mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM na hatimaye kuchaguliwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akapiga kazi miaka yake mitano. Watanzania walianza kumia mwanzoni mwanzoni, baadaye wakamfurahia kwa kazi kubwa ambayo alikuwa akiifanya, kuanzisha miradi mikubwa ambayo wengine waliona kama ni ndoto, lakini leo ni uhalisia, sio ndoto tena. Wengi walifikiri SGR ni mambo ya Ulaya tu, lakini leo washikaji zangu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wanagusa tu, shwa, wamefika. Lakini shughuli inaelekea hadi mkoa wa Mwanza. Yaani kutokea Mwanza Wasukuma watakuwa na uwezo wa kusafirisha dagaa zao, miogo, viazi mpaka Dar es Salaam kwa masaa machache, kama jamaa zangu Wagogo wanavotoa zabibu zao sasa hivi kuzipeleka Dar es Salaam. Iko miradi mingi. Ukielekea pale Busisi, daraja limekamilika kwa asilimia kubwa. Kama zimebaki basi ni chache sana. Wananzengo wanaotazama video hii, historia hii, watakubaliana na mimi. Hadi huu mwaka wa 2025 Machi, daraja limeendelea kwa kiwango cha asilimia zaidi ya asilimia 98. Yako mambo mengi hatuwezi kuyataja katika video hii tukaimaliza. Leo ni miaka 4 wa Tanzania wanaendelea kuwa na maumivu, lakini yamefutwa kutokana na makamu wake aliyeingia Daktari Samia Suluhu Hassan. Amepiga kazi kweli kweli. Hakuna mradi uliolala, hakuna mradi uliosimama. Usiku na mchana kazi zinapigwa. Yuko tayari kuvunja baraza la mawaziri hata kila baada ya miezi mitatu, minne, mitano. Mashuhuda ni Watanzania na waandishi wa habari wanaofuatilia mikeka inavyobadilika kila kunapokucha. Hataki uzembe hata kidogo, maana Watanzania walikuwa wanatazama Ndoto za huyu rais zilipoanza zinaishia wapi? Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi. Amen. Maneno haya nimeyaweka mimi ni Pasco Kadushi. Kama kuna pahala unatamani kuongezea, unaweza ukatuandikia kwenye comment. Next time tutafanya mengine mazuri zaidi. Ubarikiwe.